Na hivyo hata kwenye kuelekea kilele tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka huu, tunafikiri kwamba ni lazima kuwashirikisha vijana kwa karibu kusudi washiriki kwenye kutengeneza mikakati, kuimarisha pia iliyopo na kuhakikisha tunawaondoa katika kundi hilo kubwa la maambukizi mapya. Na kwa taarifa za sensa tumeona kabisa nguvu kazi kubwa tulionayo nchini ni vijana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwalinda kwa juhudi zote, na serikali lazima isimame imara kuwalinda, kuhakikisha tunaimarisha afya zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maneno haya ya utangulizi tunakushukuru sana, na kama nilivyosema tarehe 24 tutazindua, na kwa mtizamo wetu ambao nadhani na nyinyi wenzetu mtakubaliana nasi, tunafikiri shughuli hii ifanyike uwanja wa Jamhuri, na labda itabidi sasa tushauriane kwa kina kipindi cha masika, lakini nadhani tunatakiwa kuangalia utaratibu wa kuwa na tents za kutosha na vitu vya namna hiyo. Lakini nafikiri tutaendelea kushauriana, na ndio maana tumekuja hapa mapema ili tuweze kuona tunakwendaje. Lakini kutakuwa pia na maonyesho ya shughuli za wadau wanaoshughulika na udhibiti juu ya VVU na UKIMWI, na tunafikiri maonyesho hayo yaanze tarehe hiyo hiyo 24 mpaka tarehe 1. Na tutakuwa na wadau wengi, mashirika ya maendeleo, taasisi za kimataifa, lakini vikundi vya wanaoishi na virusi vya UKIMWI na KOFA maarufu kama NACOPHA, lakini na wajasiriamali wengine ambao watakuja kusapoti wiki hiyo ya kuelekea tarehe 1 Disemba. Na tunafikiri pia tutakuwa na midahalo, lakini kipekee tutakuwa na mdahalo wa viongozi wa dini pamoja na viongozi wa kijamii pamoja na vijana, na tunafikiri mdahalo huo ufanyike tarehe 25, na tumeshaanza maandalizi ya awali. Utafanyika kwenye hoteli ya Nashera, hoteli ya Nashera hapo Morogoro.
Anza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumepata ugeni mkubwa leo wa Waziri Jenista Mhagama kwa ajili ya kuanza sasa maandalizi ya hii shughuli kubwa ya kilele cha siku ya UKIMWI Duniani ambayo mwaka huu kitaifa yanafanyika mkoa wa Morogoro. Awali ya yote nishukuru sana serikali kwa kutuamini mkoa wa Morogoro na kutuletea heshima hii kubwa ya shughuli hii ambayo itafanyika kwa muda wa karibu wiki nzima kuanzia tarehe 24 tutakapofungua shughuli za wiki mpaka tarehe 1 ambayo tunatarajia kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa atakuja kufunga wiki hiyo kitaifa. Yote lengo ni kwamba makusudio yetu ni kwamba tunataka tuifanye shughuli hii ya wiki ya UKIMWI duniani kuwa ni sherehe kubwa sana, na lengo kama tulivyosema na kama ambavyo ni lengo la kufanya shughuli hizi ni kupeleka ujumbe kwa wananchi na kwa Watanzania wenzetu. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, umeweka msisitizo kwamba mwaka huu jicho kubwa litakuwa limekwenda kwa vijana kama wale ambao wako kwenye kundi hilo ambalo hatarishi la maambukizi. Kwa hiyo na sisi tunajipanga mkoa wa Morogoro ili vijana hao wapate kupokea ujumbe na kwa kushiriki kwao kwenye shughuli hii hapa hapa mkoani kwao wataelimika zaidi, lakini pia itakuwa ni sababu ya kupeleka ujumbe kwa vijana wengine ambao hawatapata fursa ya kushiriki hapa.
Virusi vya UKIMWI na UKIMWI bado upo. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Mtanzania kuendelea kuchukua tahadhari. Lakini tutoe wito pia kwa wananchi kuhakikisha wanajitokeza kupima VVU kwa hiari, na hasa kundi la wanaume. Tafiti zote za miaka 5 zimeonyesha wanaume hawajitokezi kupima na hawajitokezi kuanza dawa. Na kwa sababu hawajitokezi kuanza dawa, wanasumbuliwa sana na magonjwa nyemelezi.
Yale ambayo yanatokana na virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo ni wito wetu pia wananchi wajitokeze katika wiki hii, iwe ni wiki ambayo kila mtu ajisikie kwenda kupima, kujua hali yake, kuanza dawa na kufubaza virusi vya UKIMWI kwa wale ambao watakutwa navyo, na wale ambao hawatakutwa navyo ni kitu chema, kwa sababu watakuwa wametambua hali zao na wataendelea kuishi kwa kuzingatia matokeo. Kama watakutwa hawana, basi ni nafasi nyingine nzuri ya kuendelea kujipanga kuishi ili wasiambukizwe, na kama wamekwisha kuambukizwa ni nafasi nzuri ya kuanza kuishi wakitumia dawa ARV na kuendelea na maisha, kwa sababu kwa kweli kukutwa na VVU sio mwisho wa maisha, lakini ukifuata utaratibu, shauri na maisha yanaendelea na uwajibikaji na kazi zinaendelea, na tumeshuhudia watu wengi wakiendelea kuishi na wengine wakiishi miaka mingi zaidi kuliko hata wale ambao hawana VVU. Kwa hiyo huo ni wito wangu kwa Watanzania wote, lakini tunalo jukumu kubwa kama wazazi kuendelea kutoa malezi bora kwa watoto wetu na kuwajengea misingi ya tabia njema. Lakini tarehe hiyo moja kama wazazi tuitumie pia kuzungumza na familia zetu. Iwe ni siku ambayo baba, mama mna uwezo wa kukaa na watoto mkawaelimisha maadili, lakini mkawaeleza pia uwepo wa tatizo hili la UKIMWI nchini na kuwafundisha namna ya kuchukua tahadhari. Tuna hakika, na nitoe tu wito kwa vijana wanaosoma kwenye vyuo vikuu, vyuo vya kati na hata shule za sekondari wajitokeze kwa wingi, kwa sababu tutakuwa na maonyesho. Tutazindua wiki tarehe 24 na tutakuwa na maonyesho, makongamano na vitu vingi vitafanyika hapa Morogoro.